Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Okay, ndugu msikilizaji, kwa mara nyingine tena kwa kipindi chako cha Let's Talk About Love, uko nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure. Leo katika makala yetu tumekuandalia makosa yanayofanywa na wanawake wengi katika mahusiano ya kimapenzi. Je, ungependa kujua ni makosa gani haya? Kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tuweze kukujuza ni makosa gani haya.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi.
Hakuna kitu kizuri kwenye uhusiano kama kuishi vizuri. Uhusiano usiwe na ugomvi ugomvi wa kila mara. Kila mmoja ajue wajibu wake kwa mwenzake, amsome mwenzake ni mtu wa aina gani ili kuweza kujua namna ya kuishi naye. Mathalan, ni vyema kumsoma mwenzi wako kama ni mtu wa hasira sana, ujue namna ya kuishi naye anapokuwa na hasira. Usimweleze kosa lake au kumkosoa. Subiri hasira zitakaposhuka. Mweleze katika lugha ya kirafiki na hapo utakuwa umemwepusha mengi. Kumweleza mtu makosa yake katika wakati ambaye naye ana hasira utasababisha hasira zimpande zaidi na kusababisha ugomvi mkubwa. Hivyo busara kubwa zaidi zinapaswa kutumika. Mjue mwenzi wako ni mtu wa aina gani, kisha ishi naye kwa staili unayoona inafaa. Kuna makosa mengi ambayo huwa wapendanao wanayafanya, lakini katika makala haya leo nitazungumzia makosa ambayo ni hatari na yanafanywa na wanawake kwa wanaume zao.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Jambo la kwanza, kung'ang'ania jambo. Mara nyingi mwanaume huwa hawapendi kuona mwanamke anang'ang'ania jambo moja kwa muda mrefu. Hawapendi kuona mwanamke anashinikiza jambo kwa kiasi ambacho kinamnyima amani. Hata kama unajua upo sahihi, mwanamke unapaswa kutoonyesha uking'ang'anizi kwa mwanaume wako. Mweleze mara moja jambo, mara ya pili ukiona hakuelewi, mwache kwanza. Anakuwa anapima jambo lako na wakati mwingine akili yake inakubaliana na kile unachomweleza, lakini namna unavyomng'ang'ania, unavyomshinikiza, anaweza akajisikia vibaya. Mweleze mara moja, mara ya pili, kisha wewe hamia kwenye mada nyingine. Utamkumbushia tena kesho au kesho kutwa, na si lazima utake jambo hile umweleze siku hiyo na siku hiyo hiyo upate jibu la kueleweka. Unaweza asikuelewe siku hiyo, lakini kesho yake ukaona mwenyewe ametekeleza katika namna fulani lile jambo ulilokuwa unamweleza. Jambo la pili, kujilinganisha. Hili nalo ni kosa kubwa ambalo linafanywa pia hata na wanaume, lakini zaidi ni kwa wanawake. Baadhi ya wanawake wana kasumba ya kupenda kujilinganisha maisha ya wenzao na kutaka wafanyiwe na wenzi wao. Hili ni kosa. Uhusiano wenu unapaswa kuwa ni wenu wenu. Msiwaige watu wanavyoishi. Usijaribu kujilinganisha nao halafu ndio utake kufanana nao. Ishi na maisha yenu, wekeni ndoto zenu mnazotaka kuzifikia. Mathalan, unataka uwe na mapazia, makochi au rangi nzuri ya nyumba, mavazi na kadhalika. Wekeni mikakati yenu na mjue namna ya kufikia mafanikio yenu. Msilaumiane sana kuyakosa mafanikio. Tengenezeni mfumo wa kuyafikia malengo yenu katika muda muafaka. Jambo la tatu, ubize na marafiki.
Hili nalo ni tatizo. Wapo baadhi ya wanawake ambao wanajisahau sana. Kipaumbele kwa maisha yao wanakitoa kwa marafiki au familia na kumfanya mwanaume wake kama mtu wa ziada. Unapaswa kumpa thamani mwanaume wako kuliko mtu mwingine yeyote. Onesha jinsi unavyomheshimu anapofika nyumbani, hata kama ulikuwa na mazungumzo na marafiki au wageni wote, basi onesha kumjali mumeo. Sio anafika wewe upo busy tu na marafiki au watoto wako. Muonyeshe unamjali, unamthamini na unampa kipaumbele maishani mwako. Ukifanya hivyo utamfanya mwanaume ajisikie yupo kwenye mikono salama na atazidi kukupenda kweli kweli. Na hayo ndio makala ambayo tumekuletea na kukuandalia siku hii ya leo katika Pacific TV. Let's talk about love. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure. Tukutane katika makala mengine.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.